Moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline tofauti tofauti na kutengeneza vichwa vya habari mbalimbali, most especially ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, ni ile story ambayo inamuhusu mtu mzima Ebang Engonga BALTAZAR all the way from Guinea ya Ikweta, wengi tukifahamu kama Equatorial Guinea, moja kati ya watu ambao wameweza kumake headlines. Najua hii story kwako sio ngeni, baada ya jamaa kuwa ametembea na wake za mawaziri, jamaa na kuwarekodi video, ametembea na mke wa mkuu wa kitengo cha usalama wa nchi ya Equatorial Guinea, lakini pia ametembea na dada wa rais wa nchi hiyo, lakini pia ametembea na mke wa mjomba wake akiwa mjamzito na kuwarekodi video hao wote, lakini pia ametembea na wake za marafiki zake na kuwarekodi video. Ametembea na mashemeji zake wadogo wa mke wake na kurekodi video, lakini pia ametembea na marafiki wa dada yake wa kike, marafiki 15 na kuweza kuwarekodi video, na tayari hizo video zimeshasambaa na kuweza kuwekwa most especially katika mitandao ya kijamii, most especially katika mtandao wa X, zamani Twitter. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni yale maoni ambayo yanazidi kutiririka juu ya mwamba huyu kulingana na kile ambacho ameweza kukifanya. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kugonga vichwa vya habari tofauti tofauti duniani na kuweza kuamsha hisia za mashabiki wengi, most especially wa mashabiki ambao watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifuatilia sakata hili. Wengi wanajiuliza, hivi mwamba alikuwa anapataje ujasiri wa kuweza kurekodi wanawake ambao sio wanawake zake? Je, alikuwa akipata wapi nguvu za kuweza kuishi maisha ambayo alikuwa akiyaishi? Je, mwamba alikuwa analipiza kisasi au ni nini? Mbona kama vile alikuwa anakomoa kwa sababu kufanya vitendo hivyo kwa watu tofauti tofauti ni nini? Au kuna nguvu fulani zilikuwa nyuma ya mwamba? Na bila kujali yeye ni mkuu wa taasisi ya uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea, lakini pia baba yake mzazi ni mkuu wa taasisi mojawapo ambayo inasimamia masuala ya kifedha kwa hapa Afrika. Watu wengi wanajiuliza mpaka hawapati jibu kuhusiana na kile ambacho amekifanya huyu mwamba all the way from Equatorial Guinea. Namzungumzia mtu mzima BALTAZAR Ebang Engonga, moja kati ya watu ambao amekuwa akimake sana headlines. Kwa upande wa hapa Tanzania watu wengi wameweza kutoa maoni yao, tuzidi nikusogeze na baadhi ya maoni ya watu kulingana na sakata ile, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa yana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tashajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo una deserve kuzipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzienjoy na kumake headline like nobody's business. Hasa kikubwa ambacho inabidi nikusane nacho this time around kuhusiana na huyu mwamba ambaye amekuwa akimake headlines, moja kati ya watu kutokana na mipaka ya 255 ambaye ameweza kutoa maoni yake juu ya issue hii ni mtu mzima Niffer, moja kati ya wadada ambao tunaweza tukasema amejitafuta hadi amejipata kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Kesilono mwanadada Niffer, moja kati ya wauza nguo na masocialite wazuri, aliandika hivi: tubaki pale pale tu wanangu, tutafute hela kwa ajili ya kukimbia ufukara, sio kwamba hela zitamfanya mwanamke au mwanaume atulie. Tafuta pesa bila kujali uliye naye anakutana na watu gani. Hicho ndio kitu ambacho amekishauri mwanadada Niffer all the way from 254 Bongo Tanzania. Nimejaribu kupita kwenye page ya mtu mzima Rajabu Abdulkari CEO ya lebo ya KMW kuweza kuona maoni yake kuhusiana na sakata hili, lakini pia hajaweza kushare chochote kuhusiana na issue hii. Nategemea maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti yatazidi kumiminika juu ya namna au mitazamo yao tofauti tofauti ndio ambavyo wanaiona issue hii ikitokea nchi ya Equatorial Guinea, lakini imeweza kutikisa dunia kwa namna moja ama nyingine kutokana na kwamba zile clip au video tapes ambazo zimekuwa zikisambaa tayari zinaweza kutengeneza na kumake headline tofauti tofauti. Nategemea maoni yako ya comment section yakidropisha utakuwa umetisha, lakini comment yako ukishaiweka tutaijibu muda huo huo.
Nategemea vitu vingi kutokea kwako, naomba usiniangushe. Granoma to say baraka and say thank you for each and everything na sign out boom shakala.